Salama hapo mlipo.
Naam, Nimrod, unavyoona hapa maafisa wa polisi wanazidi tu kuongezeka hapa na wapati nafasi yeyote ambaye anajaribu kukongamana hapa, na pia wananchi wako na hamu kweli kweli, wanataka pia kutoa maoni chache, lakini jinsi ambavyo unaona hata maafisa wa polisi wanasema hawaruhusu yeyote aweze kusimama hapa na kuweza kukongamana, na pia wanaweza kuambia watu wasonge waondoke hapa katika National Archives. Jinsi unavyoona maafisa wa polisi pia wanasema kwamba iwapo hakuna ama hauna la kufanya hapa uweze kuondoka upesi. Na pia tumeweza kuona watu kadhaa wakiweza kukamatwa na kushikwa ama kuwekwa ndani wakiweza kutawanywa, lakini wanataka kweli kweli kutoa maoni yao.
Mimi nauliza polisi leo.
Nataka tuweze kupata tu wawili watatu.
Mimi naitwa Wanjohi Gachie. Mimi naambia huyu polisi leo usinipige.
Ameanza kwa majina.
Mimi naitwa Wanjohi Gachie, I'm a lawyer and advocate of the High Court. Nauliza polisi leo usinipige ama unitupie tear gas because mimi napigania haki yao leo. Mimi nauliza huyu polisi, kwani ununui mkate? Bibi yako anunui sanitary towels? Mtoto wako atumii zile diapers? So you police officers, I'm fighting for your rights. Nikisema Occupy Parliament, I'm fighting because of you. So leo mimi nawaambia nyinyi polisi mko hapa, tafadhali don't fight me because I'm fighting for your rights. Yes.
And I need to say something. If you look at the Kenyan constitution, naitwa Kafwarali, I'm actually an aspirant in Lower Savannah, Embakasi East constituency, under His Peckiness, His Excellency, Right Honorable Babu Owino. Owino. Now, I need to say something. If you look at the Kenyan constitution, Section 4, Section 4 under the Bill of Rights, Part 2, where we have the rights and freedom. Now, look at this. We as Kenyans, every Kenyan has a right to demonstrate. Every Kenyan has a right to picket. Every Kenyan has a right to present his petitions to the public authorities. So if you look around what is happening, these police officers are our brothers. They are our brothers and our sisters, and we respect them. So there's no way when we try to demonstrate our rights so that we can be able to fight for us Kenyan citizens, and then we see the police trying to harass us, to arrest us, and yet we are also fighting for the rights of the police officers. We are fighting for their rights so that their salaries can also increase. If you look at this, whatever that they are trying to pass today, this thing is going to kill us Kenyans. Our economy is going down. Our economy is going down. And it's the right time for us Kenyans to know that we need to vote for the rightful leaders, not just politicians. We need to elect leaders. Thank you very much.
Naam, Nimrod, maoni tu mawili matatu ya baadhi ya Wakenya ambao wamesema kuwa wamekuwa wakijaribu kuja hapa ili kuweza kuanza hizo shughuli zao za kuandamana kupinga mswada huu wa kifedha wa mwaka wa 2024, lakini hawaja pewa nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu maafisa wa polisi wanazidi tu kufika hapa kwa wingi. Kunao wale ambao wamevaa sare rasmi za polisi, kunao wale ambao wanatembea tu na zile ama tunaita plain cloth, ambao pia wamekuwa wakisaidiana na wenzao kuweza kuondoa wale ambao wanajaribu kufika hapa kuanza harakati za kuandaa maandamano, lakini nafasi hiyo hawajaweza kupata. Tumeshuhudia wengi wakikamatwa na kupelekwa katika vituo tofauti vya polisi na pia vile vile wamejipanga vilivyo. Tumeona pia wakiweza kutoa ama kurusha vitoa machozi kuwatawanya. Kwa hivyo hali ndio hiyo katikati mwa jiji la Nairobi, na tunaweza kupiga tu darubini na kukita kambi hapa ili tuweze kushuhudia yale ambayo yanajiri hapa. Nimrod.
Police were not there. Isolated. No, it's not.
Naam, Ben Kirui huyo akizungumza na wananchi na vile vile kutueleza hali ilivyo kwa sasa hivi. Kama unavyoona walinda usalama wakiwa wameshika doria, wananchi wakiweza kupita na baadhi ya wananchi wakitoa kauli zao kwamba wangepewa ruhusa ya kushiriki maandamano kwa kuwa wanapewa kibali hicho, wana uhuru wa kufanya hivyo kwa sababu haki hiyo imelindwa kikatiba. Lakini kwa kifupi tu nikueleze kwamba hatimaye sauti ya mwananchi imesikika kutoka Ikulu, mabadiliko kuweza kufanywa ama marekebisho kwenye mswada wa fedha mwaka 2024. Manake serikali imeamua kutoa ama kuondoa ushuru ambao umezua utata, ushuru wa magari kwa mfano, ushuru wa mkate, ushuru wa huduma za simu, Ushuru ambao pia ulikuwa utozwe wakulima ambao ni wakulima wa parachichi ama ukipenda avocado, ushuru kwa wakulima wa miwa katika usafirishaji pia ambao ulikuwa uongezwe kupitia mapendekezo ya mswada wa fedha pia umeweza kuondolewa. Mengi zaidi tutakujibu baadaye. Kwa sasa hivi tunakwenda mapumzikoni. Tutakaporejea mwenzetu Ken alikuwa na kauli bado hajahitimisha, halafu nimruhusu pia Dr. Isaac Harun pia aweze kutoa kauli zake pamoja na Bwana Edward Rioba. Bado tukeli na wageni wangu, tutazungumza mengi hivi punde, lakini usiondoke hapo ulipo, bado unatazama Mwenge wa Kaunti.